Naam, bwana, mmoja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mtandaoni ni kitendo cha mwanadada ambaye amejitambulisha kwa jina moja la Levina. Bidada huyu bwana anaishi Mbagala huko, na kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba mrembo huyu ni mmoja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Harmonize Konde Boy.
I wanna see the world.
Sasa kutokana na mapenzi ambayo bidada huyu yuko nayo kwa Harmonize ni kwamba aliamua mpaka kufikia hatua ya kuchora tattoo ya jina la Harmonize katika baadhi ya maeneo ya mwili wake, na sio tu kwamba labda yeye ni shabiki wa Harmonize pekee, yeye ni shabiki wa Kajala vile vile, hususan kapo ya Harmonize na Kajala ndio kapo yake pendwa. Hivyo basi mwilini mwake bwana hakuna tattoo za Harmonize peke yake, bali kuna tattoo mpaka ya Kajala mwenyewe.
The pain when I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are.
So mrembo huyu bwana amejichora tattoo ya Harmonize Konde Boy mwilini mwake, jambo ambalo kiukweli limeshangaza wadau wengi sana huko mitandaoni, lakini sio kitu kigeni kutokana na kwamba kuna wadada wengi au kuna watu wengi sana wamekuwa wakiwa wanafanya vitu vya namna hiyo. Kama unakumbuka vizuri, last time kuna msanii mwingine au kuna bidada mwingine naye pia alishawahi kujichora tattoo ya Harmonize Konde Boy, lakini sio Harmonize pekee, hata wakina Lava Lava mpaka Diamond mwenyewe naye pia kuna mshikaji kutoka Mwanza kule alijichora sura ya Diamond Platnumz, akajichora sura ya watoto wote wa Diamond akiwemo Naseeb Junior, akajichora sura ya Princess Tiffah, Prince Nillan. Umeona bwana, watoto wote wa Diamond Platnumz alijichora, na akajichora mpaka sura ya mama mzazi wa Diamond, yani tunamzungumzia Bi Sandra. Kwa hiyo hii ni tendency ambayo mashabiki wengi sana ambao wanawatokea kuwakubali wasanii wao huwaga wanafikiaga hiyo hatua ya kuamua kwenda kuchora tattoo za majina yao au sura zao hata na familia zao kwa ujumla. Kwa hiyo hii pia imejitokeza kwa mrembo kutoka pande za Mbagala ambaye amejitambulisha kwa jina hilo la Levina, ambaye yeye bwana tattoo kubwa kabisa ambayo inaonekana ni ya jina la Harmonize ambalo amejichora kifuani.
If there is nothing there, feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away.
So moja kwa moja bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo vimeibua mjadala mzito. Watu wengi sana wametokea kushangaa, maana maswali ambayo bidada huyu ameulizwa bwana ni vitu ambavyo vimeshangaza watu wengi kutokana na kwamba kumbe bidada amepitia matatizo mengi sana kutokana tu na hicho ambacho amekifanya. Yani maamuzi ambayo ameyafanya yeye kumshabikia Harmonize mpaka kufikia hatua ya kujichora tattoo mwilini mwake ni maamuzi ambayo yamemgharimu kwa namna moja au nyingine. Kwa kifupi ni kwamba watu wengi sana wa karibu wameshamsihi asifanye hivyo, lakini yeye akaamua kufanya. Lakini hata baada ya kufanya pia kumekuwepo na mazonge mengi sana ambayo amekuwa amekutana nayo kutokana na maamuzi hayo ambayo ameyafanya.
We crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gone.
So bidada bwana amejichora jina la Harmonize kifuani, lakini pia amejichora jina la Kajala mgongoni kwake, lakini pia ana tattoo nyingine tena ya jina hilo hilo la Harmonize kwenye mkono wake wa kushoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli watu wengi sana wamebaki mdomo wazi kutokana na kwamba bidada huyu ameulizwa kwamba je, hizi tattoo ambazo amejichora, maana amezichora katika maeneo ambayo yanaonekana, hususan kama hii ya kifuani kuonekana ni rahisi sana, pamoja na hii ya mkononi ambazo zote zimeandikwa jina Harmonize na manyota nyota. Ni kwamba ameulizwa kwamba je, hizi tattoo zimesha kumletea zahma yoyote ile labda kwenye upande wa mahusiano yake na watu wake wa karibu au mpenzi na vitu vingine kama hivyo. Bidada akafunguka kwamba hilo jambo kweli limetokea kwenye maisha yake. Mrembo huyu bwana ameeleza kwamba suala la yeye kuchora tattoo katika maeneo hayo ya mwili wake bwana yamemletea shida, kwani kuna mwanaume alishawahi kukutana naye akawa naye katika mahusiano, lakini mwisho wa siku huyo mwanaume alipokuja kuona kwamba mrembo huyu amejichora tattoo za jina la Harmonize akamwambia kwamba inabidi ufute. Lakini yeye akasema kwamba hawezi kufuta kutokana na kwamba Harmonize ni mtu ambaye yeye mwenyewe binafsi anamkubali, kwa kitendo cha yeye kufuta hawezi. Kwa hiyo ikabidi mahusiano yaishe kwa sababu huyo jamaa hakuwa radhi na kitendo cha kuona mpenzi wake akiwa na tattoo za la jina akiwa na hizo tattoo za majina ya mwanaume mwingine. Kwa hiyo jamaa ikabidi aachane naye, na bidada alikuwa yuko tayari kuachana na huyo mwanaume kutokana tu na kwamba mwanaume huyo alikuwa anataka mrembo huyu afute tattoo za majina ya Harmonize mwilini mwake. Lakini ukiachana na hiyo pia vile vile dada huyu ameulizwa kwamba je, hata kama ikitokea mtu yuko serious, sio tu mahusiano bali anataka kukuoa kabisa, je, uko tayari kupishana na ndoa hiyo kisa tu kwamba yeye hataki uwe na hizo tattoo, yani labda akataka ufute? Bidada akasema of course hilo yeye wala haoni tabu, yuko tayari kwa chochote kama mtu yoyote yule akitaka kumuoa lakini akawa hajapendezwa na tattoo hizo, yeye yuko tayari kuachana naye.
Got a long ride ahead, need to leave in no time. Hope
Yeah, so kitu kingine ambacho bidada huyu amekizungumza ni kwamba ameeleza kwamba alikuwa anatamani sana Harmonize na Kajala warudiane, lakini ndio hivyo imeshindikana na mapenzi yao yamekwisha, kwa hiyo hana budi. Lakini yeye katika kapo ambazo alikuwa anazipenda sana kwa upande wa Harmonize ni kapo ya Harmonize na mrembo huyo Kajala. Kwa hiyo moja kwa moja bidada huyo Levina amezungumza mambo mengi sana, lakini pia hapa kuna peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hii habari pamoja na maoni kutoka kwa wadau mbalimbali. Kwa mfano hapa kuna peji wameandika kwamba bwana, ujumbe wa Levina kwa msanii Harmonize na girlfriend wake wa zamani Kajala ni kwamba baada ya kuchora tattoo zao kipindi wakiwa ni wapenzi na baada ya kuachana, ni kwamba bidada amesema kwamba kila laheri kwa Kajala, japokuwa alikuwa anampenda kipindi alivyokuwa na Harmonize, lakini mpaka sasa hivi yeye bado anaendelea kumpenda japokuwa ametengana na Harmonize. Peji nyingine hii hapa amekuja ameandika kwamba bwana, bora nikose ndoa kuliko kufuta tattoo za Harmonize. Hapa kaelezea kwamba mwanadada Lavina anasema kwamba ni bora asiolewe kuliko kufuta tattoo za Harmonize, bora wanaume wamwache tu, yeye kwake anaona ni sawa.
on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let
Haya, peji nyingine hii hapa amekuja ameripoti na yenyewe pia ameandika kwamba bwana, mwanadada anayefahamika kwa jina la Lavina amechora tattoo za majina ya Harmonize Konde Boy hadi kifuani kwake, na anasema kwamba akafanya hivyo kwa mapenzi yake yeye mwenyewe akiwa na akili zake timamu, wala hajashawishiwa na mtu yeyote. So wadau mbalimbali bwana wamekuja hapa kuweka maoni yao katika comment section. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, bidada amechora tattoo ya Harmonize wakati kalio hana, ni sawa sawa tu na kuimba, ni sawa sawa tu na kukimbia chooni. Haya bwana. Kwa mtu mwingine amekuja hapa amecomment ameandika kwamba Harmonize asipomsaidia huyu dada basi atakuwa sio mtu wa watu. Mwingine huyu hapa naye pia amekuja amesema kwamba bwana amependeza mwenyewe mashallah. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, zinakusaidia nini hizo tattoo kwenye maisha yako?
run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world,
Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba hivi hawa watu wanaofanyaga haya mambo wanajua kama tattoo huwaga zimekatazwa kwenye dini zote?
feel the love. Yeah, I am curious.
Ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, baada ya mrembo kutokea katika mitandao ya kijamii akiwa amechora tattoo za Harmonize na Kajala mwilini mwake. Ukiwa kama mdau, nawe pia tuwekee maoni yako bwana katika comment section. Kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.